Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto akihusishwa kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Azam Football Club, ambapo nyota huyu tunaona ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo mshambuliaji, na tunaona Feisal Salum ni mchezaji wa kutaka kushinda vikombe. Sasa inavyosemekana kwamba ndani ya klabu ya soka ya Azam anaona kitu hicho kitashindikana. Sasa kwa mujibu wa majibu ambayo Feitoto aliweza kuyatoa mara baada ya kuulizwa katika interview zake ambazo aliweza kufanya, basi kwa upande mwingine aliweza kufunguka na kusema kwamba klabu ya soka ya Azam ni waajiri wake, lakini ana ofa nyingine ambazo ziko mezani. Sasa fahamu mchezaji Feisal Salum mkataba wake na klabu ya soka ya Azam unamalizika mwaka 2026 kwa sababu alisaini miaka mitatu kuitumikia klabu ya soka ya Azam. Sasa za ndani kabisa kuna uwezekano mkubwa Feisal Salum akaondoka bure kwa sababu ameugomea mkataba mpya ambao amepewa na Azam Football Club, ama Azam wamuuze ili waweze kupata faida ya kumwachia mchezaji huyu bila kuondoka bure. Sasa ngoja tukakinukuu kile ambacho amekisema mchambuzi wa soka barani Afrika na nchi ya Tanzania Hans Rafael kuhusiana na issue hii ya Feisal Salum kugomea mkataba mpya ambao amepewa na klabu ya soka ya Azam Football Club. Hans Rafael anasema hivi: Feitoto agoma kuongeza mkataba mpya Azam Football Club. Kiungo wa kimataifa wa Tanzania Feisal Salum Abdalla Feitoto amepiga chini ofa ya pili kutoka Azam ambayo ilimtaka kuongeza mkataba mpya. Kwa sasa Fei anahitaji changamoto mpya ndani au nje ya nchi. Azam wanajiandaa kuweka ofa nyingine mezani ili kumbakisha Fei, na ofa hiyo mpya inatarajiwa kuwekwa mezani wiki hii, ambapo viongozi watatu wa juu wa Azam watakaa kikao na Fei pamoja na wakala wake Hafizi. Kusema ukweli, asilimia za Feitoto kubaki Azam ni chache sana unless Azam wakubali kumlipa Fei pesa chafu. Ikumbukwe kwa sasa Fei analipwa shilingi milioni 23 kwa mwezi. Zaidi ya mara mbili viongozi wa Simba walifanya mazungumzo na Fei ili dili hilo likamilike, lakini halikufanikiwa kukamilika. Huku mara ya mwisho Try Again alikutana uso kwa uso na nyota huyo pale Zanzibar wakati Azam wanajiandaa na msimu mpya. Hivi sasa viongozi wa Yanga wanafuatilia kwa ukaribu maendeleo ya Fei huku wakiamini nyota huyo anaweza kurejeshwa Jangwani mwishoni mwa msimu huu. Narudia tena, viongozi wa Yanga wanafuatilia kwa ukaribu situation ya Feitoto na Azam Football Club. Ni wazi Feitoto anakwenda kuziweka vitani Simba na Yanga Sports Club. Lakini haikuishia hapo, akaandika hivi: mkataba wa Feitoto na Azam Football Club una kipengele cha kuvunjwa kwa dola 500,000, yani shilingi bilioni 1,362,000,000 ndani ya miaka miwili ya kwanza, lakini ifikapo mwishoni mwa msimu thamani ya mkataba itapungua hadi dola 250,000, yani shilingi milioni 681. Hivyo timing ya vilabu vingi iko pale mwishoni mwa msimu ambapo shilingi milioni 600 itatosha kuvunja mkataba wa Feitoto. Lakini pia Azam wanapambana kumuongezea mkataba mpya ili waendelee kuwa naye na pawa juu yake. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kilichojiri kwa mchezaji Feitoto. Lakini siku ya leo tena taarifa inasema hivi: Feitoto amewaambia baadhi ya viongozi wa Azam kuwa atasaini mkataba mpya endapo watamlipa shilingi milioni 70 kwa mwezi, kitu ambacho ni kigumu kwa Azam. Lakini kama Azam watakubali kulipa pesa hiyo, basi Feitoto atakuwa mchezaji namba 1 ambaye analipwa pesa ndefu kwa mwezi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ndio hivyo situation ya Feitoto na klabu ya soka ya Azam kwa sasa ilipo ni kwamba Azam kama anataka Feitoto aendelee kubaki, basi kwa upande mwingine ameomba alipwe milioni 70 kwa mwezi, ndipo ambapo atakubali kusaini mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Lakini ikishindikana hivyo, basi kwa upande mwingine anakwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Na za ndani kabisa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Simba Sports Club tajiri Mo Dewji akavunja kabati na kumsajili Feisal Salum ambaye naye pia ameweka wazi kwamba ikitokea ameuzwa Simba ataipambania kwa moyo wote, lakini anaweza pia kurejea kucheza Jangwani. Hayo ndio majibu ambayo Feitoto ameweza kuyatoa. Pia akasema anaweza kusalia katika klabu yake ambayo kwa sasa hiyo hayupo, ambayo ni Azam Football Club. Nini maoni, ni mtazamo kwa hiki ambacho Feitoto amekisema kwamba anataka milioni 70 kwa mwezi? Nini unacho kuongelea? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.